Habari za wakati huu vipenzi vyangu, I hope ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Madam T, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Na kama kawaida yetu jamani vipenzi vyetu, TZ Fashion tunakuwa tunaonyesha mishono ya kisasa, mishono ya Kiafrika ambayo Mwafrika yote anaweza akavaa na akapendeza sana. Aina hizi za mishono ni mishono ya Kiafrika kabisa, na mishono hii anaweza akavaa Mwafrika yoyote. Hivyo ndo kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia mishono hii, basi tafadhali naomba tubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana tunachokifanya ni kuweka mishono ya kisasa inayotoka, lakini pia tunapata bahati ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali ya kuhusu fashion, jinsi ya kudesign na jinsi ya kupangilia rangi za nguo, jinsi ya kuweza kudesign mavazi yako kama unaenda kazini, kama unaenda katika events mbalimbali, wedding, tunakuwa tuna discuss kwa pamoja hapa. Lakini pia tusisahau kujua kwamba kuna vitambaa ambavyo vinatoka na pia tunaviweka hapa. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utakuwa unajifunza mambo mengi sana ya kuhusu fashion, ya kuhusu mitindo, mitindo mizuri ambayo inatoka, na pia zile nguo quality au vitambaa classic, vitambaa ambavyo ni original, vyote utaweza kujionea hapa. Na baada tu ya kusubscribe, basi utaweza kuweka comment yako kwa mshono wote utakaokuwa umeupenda, basi tafadhali weka comment. Lakini pia ndani ya comment unaweza pia kutoa maoni yako, ushauri kwa chochote kile ambacho unataka TZ Fashion tukufanyie, basi tutaweza kukufanyia kile ambacho utakachokuwa unakihitaji. Kwa hiyo pia kwa mishono ambayo nimeweka hapa, kama itakuwa imekuvutia yote, unaweza kuweka vikopakopa vingi au vimoto, au unaweza pia ukalike, na pia unaweza ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Twende tukaanze kudiscuss mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuandaa siku ya leo, na tunaanzia na vazi zima la uzi. Guys, huo ni uzi ambao umeweza kutengenezwa hapo. Umefumwa huo uzi na ili kupatikana nguo. Na ndio maana pia nilishai kuzungumza hapa nikaambieni kwamba sasa hivi uzi imekuwa ni fashion. Kwa hiyo tumetoka kwenye kufuma vitambaa, sasa hivi uzi inakuwa ni fashion. Kwa hiyo watu wanavaa uzi inakuwa kama fashion. Sasa hivi uzi inakuwa ni fashion. Kwa hiyo unaweza ukadesign vyovyote, na uzi pia unaangalia uzi wa rangi gani unaotaka, unaweza ukadesign aina ya coat kama hiyo au short dress kama hiyo, na pia ukaonekana very smart na umependeza sana kwa wale ambao wanapenda kuvaa fashion. Lakini pia unaweza ukavaa nguo ndefu na ukapendeza sana katika vazi lako la uzi. Na nataka kuzungumza kitu kingine hapa kwa wale ma designers. Kama unataka kudesign nguo nzuri, kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, unatakiwa kuwa mbunifu wa mavazi. Yani, I mean kwamba unaweza ukachora mchoro, na ndio maana madesigner wengi unakuta wanakuwa na vitabu. Unakuta wanakuwa na vile vitabu vya zamani. Then vile vitabu vya zamani ukishakuwepo navyo vinakuwa vina designing nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukateka mchoro, ukashona, ukachora kwanza ule mshono alafu ndio ukaanza kutengeneza. Even if ni wewe mwenyewe, unaweza ukadesign wewe mwenyewe vile ambavyo utakuwa unataka, kwa sababu kama ni mbunifu wa mavazi ni lazima uwe unajua kudesign. Then unatakiwa uwe unajua mavazi mazuri. Kwa hiyo unaweza ukachora mshono wowote ule ambao utakuwa unautaka, ukachora. Let's say hauna any idea, nitakupa idea moja ya kuweza kupata mishono mizuri. Hii inakupa idea, check your notes. Mfano, let's say unataka kudesign gauni la tight. Gauni la tight, tunasemaga magauni haya mara nyingi yanakuwa ni magauni ya, maybe let's say ni gauni la tight lakini ni mean. Yanakuwaga na fashion zake. Na fashion zake zinakuwaga mara nyingi unakuta ni mgongo wazi, au unakuta mabega wazi, au unakuta imepita, yaani mikono imeanza kwenye mabega. Mara nyingi inakuwa hivyo. Kwa hiyo, wewe unachotakiwa kukifanya, chini hakuna shida. Unaweza ukabana katika tumbo, hips na kifua. Then ukadili na mabega.
Ukadili na sehemu ya juu, ukadili na mgongo. Hapo utapata a good idea ya kudress kimini. Lakini kama unatengeneza long dress, pia unatakiwa kuangalia. Long dress unaweza ukadesign chini peke yake, ukadesign katika mikono, ukadesign katika tumbo, na maanisha kwamba zile nguo ambazo zinakuwa na ngazi tatu au ngazi nne za kubebana. Alafu kuna zile ngazi ambazo ni ngazi za kupachika, yani zinakuwa zinaungwa hapo kwa hapo. Lakini kuna nyingine zinakuwa ni za kubebana. Kwa hiyo wewe hapo ukiwa kama designer au ukiwa kama mwanamitindo, you supposed to do that kitu ambacho nakueleza hapa. Unatakiwa kuwa mbunifu. Kama una deal na long dress, kama ni ngazi tatu za kubebana au ngazi nne za kubebana au ni ngazi mbili za chini, unatakiwa kutake note kwamba hii dress ambayo naidesign hapa basi nataka iwe na muonekano gani. Lakini pia unaweza ukadesign na mishono ya watoto. Ukadesign kama hivyo ambavyo nakuonyesha hapo. Maybe let's say juu ikawa hakuna shida, ukadili na kipande cha chini. Kushoto na kulia ukaweka ngazi zile za kubebana, ziwe tatu, ziwe nne, lakini kwa mtoto zinapendeza sana zikiwa tatu. Kwa hiyo unaweza kuweka designing zile tatu, kushoto na kulia, ukapitisha na ribbon sehemu ile ambayo umeweza kuweka umeunga ili kuleta muonekano. Ukapitisha na ribbon ambayo haifanani na ile nguo ili tu kuleta mvuto katika ile nguo ambayo unaidesign, kuleta mvuto katika ile nguo ambayo unaitengeneza. Kwa hiyo kama wewe ni mbunifu, wewe unataka kujua kudesign, please subscribe channel ya TZ Fashion. Tuna mambo mengi sana ya kukuweza kukuelekeza na hatutahitaji hata shilingi 100 yako. Tunachokifanya ni kuweza kukuelekeza baadhi ya parts. Unataka kujifunza zaidi, please comment. Niambie hapo chini, nataka kujifunza zaidi kuhusiana na masuala zima la mitindo. I swear in my God, ndani ya mwezi mmoja utafika mbali. Na kama ulikuwa una ndoto za wewe kuwa designer, basi ndani ya mwezi mmoja unaweza ukawa designer na ukaweza kuwa designer mzuri kabisa, kama tu utakuwa unafuatilia TZ Fashion. Lakini pia kama wewe ni unapenda mishono, unapenda vitu vizuri, fuatilia. Maana tunachokifanya ni kuupload video za mishono ya kisasa. Kila inapotoka tuna upload hapa. Hatuachi kitu. Yaani hatusubiri kitu kipoe, tunakileta hapa. Maana kikipoa tu basi hakina kazi. Kwa hiyo tunachokifanya pale hakija poa, tunakileta hapa. Kwa hiyo utakuwa unajionea mishono mingi sana ya kisasa. Mishono ambayo inatoka yenye vitambaa vyake quality, vitenge na maua mazuri ambayo yanatoka utajionea hapa. I hope katika channel hii utakuwa umefurahia sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Muwe na wakati.